Kwa majina anaitwa Grace Joseph Katuma, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Kenyamanyori. Mimi kwa nafasi yangu kwanza napenda kupongeza sana mkutano mkuu wa taifa kwa kumteua tena mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mimi namuona ni mama wa maendeleo. Rais wetu amesababisha sasa hivi hata tunatembea kwa kujiamini tukiwa tumevaa jezi na nguo za Chama cha Mapinduzi bila uoga wowote, kwa sababu tuna mambo mengi ya kujivunia kupitia huyu mama. Amefanya maendeleo makubwa sana na tuna imani wananchi tunazidi kuwaomba waendelee kumwamini kwa nafasi nyingine tena miaka 5 tumuongezee ili aweze kukamilisha miradi yote hii ambayo ameitengeneza na kuiwezesha kuwepo katika kata zetu na mitaa yetu. Tunashuhudia tunapata zahanati, mashule, madarasa, wanafunzi wanasoma bila usumbufu wowote, na tunaona madarasa yanajengwa, na sasa hivi hatuambiwi mzazi toa kitu fulani, toa hiki. Zaidi ya hapo ni michango midogo midogo ambayo ina ulazimu tu wa mzazi kutoa.
Kwa majina naitwa Boke Juma Wairaha, ni katibu wa wanawake kata ya Kenyamanyori. Mimi nimependezwa sana kwa nafasi hii ambayo tumekuwa nayo kwa ajili ya maadhimisho ya UWT ambayo tumekuwa nayo kwa siku ya leo. Nimefurahi sana, tumetembelea shule ya sekondari kwa ajili ya watoto wa kike, tumewapa mchango pale ya kutoa taulo za kike. Na pia hapa tuko kwenye zahanati ya Mtahuru Kebaga. Kwa hiyo hapa napo tumeleta vitendea kazi kama mifagio, jaba, mafyekeo kwa ajili ya kufanyia usafi. Kwa hiyo mimi nipende kushukuru Mama Samia ambaye ni rais wetu kwa ajili ya kutufanyia kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya mama yetu Samia, kwa sababu ametuletea zahanati iko karibu. Sasa hivi hata mtu akiugua tunapata matibabu karibu.
Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mkutano mkuu ulivyomteua mwenyekiti wetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa pekee wa Chama cha Mapinduzi. Sisi kwa kweli Chama cha Mapinduzi tunakipenda kwa sababu mama anatuwezesha, mama anatubeba vizuri, nchi yetu tunaishi kwa amani. Wakina mama wa CCM tawi la Kenyamanyori, kata ya Kenyamanyori tuko vizuri sana. Tuko hapa kwenye zahanati ya Kibaga. Tunashukuru tumekuja tumekuta kuna mapungufu. Mapungufu tuliyoyaona hapa tunamuomba mama huko kama anatuona, umeme hapa haujafika. Na tunahitaji katika hizi zahanati hizi alizokuwa amezitoa kwenye makata na sehemu zozote zile, umeme ufike ili wakina mama tuzae kwa ukaribu, tupate huduma tofauti na zamani tulipokuwa tunazalia nyumbani na njiani.
Mimi niliyekuwa mbele yenu ni katibu jumuiya ya wazazi kata ya Kenyamanyori. Ninaitwa Happiness Marwa Kyalo. Kwa wakati huu ninatoa shukrani zangu nyingi sana kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi kuanzia tawi, wilaya, kata pamoja taifa. Wametuwezesha, tumeweza kupita kila maeneo kwa ajili ya kuwakilisha chama chetu cha Mapinduzi. Pia nashukuru hata mwenyekiti wa UWT kata ya Kenyamanyori amekuwa pamoja na sisi. Tumeanzia shuleni Tagota kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari, tumemaliza, tumetoa huduma mara pale, tumewapa vifaa kwa ajili ya watoto wa kike. Tumetoka hapo tumekuja katika zahanati ya Kibaga na mahala hapa tumetoa mfagio kwa ajili ya usafi, tumetoa majaba na pia tutaendelea kuleta huduma mahala hapa. Hatujaishia hapo, tunapoenda tutarudi tena.
Jina naitwa Rose Joseph Mara, ni katibu wa UWT tawi la Tagota. Pia leo ni maadhimisho ya UWT kata ya Kenyamanyori. Tumeongozana na viongozi kadha wa kadha. Tumetembelea shule ya sekondari Tagota. Pia tumeweza kuingia shule ya sekondari tukaweza kuonana na wanafunzi na kuweza kuongea nao mawili matatu, na changamoto nyingi ambazo walikuwa nazo zitatekelezwa kwa ilani ya chama.
Jina naitwa Ana Maroti Baya, ni mwenyekiti wa UWT tawi.
Kwa kweli mimi nimefurahiwa viongozi wangu, yani kuanzia rais hadi nani uongozi mdogo, yani nimeona CCM inakuwa namba moja kwa kweli. Yani sasa hivi chama chetu tunakipenda na tunaendelea kukiendeleza, na yoyote anayesema chama ni kibaya, yani huyo sijui tumfanyeje.
Mimi naitwa James Ndege, ni mtoa huduma wa zahanati ya Kibaga. Tunashukuru kwa ujio wenu jamani, mmetuletea vifaa vya kufanyia usafi pamoja na ndoo za kukingia maji. Kituo chetu kama mnavyokiona bado kinahitaji maboresho mengi, lakini tunashukuru hata hapa tulipo wananchi angalau tunajitahidi wanapata huduma. Mimi nashukuru sana binafsi na kwa niaba ya mganga mkuu wa kituo tunashukuru pia. Mlipotoa Mwenyezi Mungu akawaongezee zaidi, mpate zaidi mlipotoa. Tunashukuru sana.